Gongo DJ. Oh yeah. Leo inakuletea recap ya movie ambayo inaitwa Criminal. Ukitaka kuangalia movie za kijasusi zilizoandikwa zikaandikika, basi unabudi kuangalia filamu itwayo Criminal, kwa maana ya mhalifu. Ni moja ya movie kali sana iliyotoka mwaka 2016. Humo utakutana na Billy Pope. Ni jasusi ambaye anafanya kazi na shirika moja la kijasusi. Sasa anapokuwa kwenye mishemishe zake anauawa na maadui zake. Na hivyo mkuu wake wa kitengo wa kijasusi anaona amepoteza kila kitu. Huyo Pope alikuwa na taarifa zote juu ya mahali kibox kidogo kilipokuwa. Kwa maana ya kuuawa kwake ilionekana kabisa kiboksi hicho hawatajua mahali kilipo. Hivyo kuna kitu kikubwa sana watakuwa wamekipoteza. Quaker Wells ambaye ndiye bosi wake hataki kukubali. Anakwenda gerezani na kuomba kutolewa kwa jamaa mmoja ambaye alikuwa ni mhalifu na muuaji mkubwa atolewe ili kipande cha ubongo cha Pope ambaye aliuawa kitolewe na kuingizwa kwa jamaa. Hii ina maana gani? Kwamba jamaa atakumbuka kibox kilipokuwa na kuambia. Mpango na kwenda vizuri sana. Mtumiwa huyo aitwaye Jericho Stewart anatolewa gerezani kwa sharti la kukubali kufanyiwa kile kilichopangwa. Kwa kuwa alihitaji uhuru na gerezani alifungwa maisha, anaamua kukubaliana nao. Alichukuliwa na kupelekwa kwenye chumba ambacho ndipo hiyo operation ya kutoa kipande cha ubongo kwa Pope na kuingizwa kwake ilitakiwa kufanyika. Hili likakamilika. Mtumiwa ni mtumiwa tu. Jericho anatoroka na kwenda kutafuta maisha yake. Kilichomuumiza ni kumbukumbu za Pope, yani anaanza kukumbuka matukio mengi kumuhusu huyo jamaa. Mbaya zaidi akaanza kukumbuka mpaka familia ya jamaa huyo. Si amewekewa ubongo wake. Hivyo kila anachokikumbuka ni kuhusu vitu vya jamaa. Anaamua kuondoka na kuelekea nyumbani kwa Pope na anakutana na mke wa jamaa aitwaye kwa jina la Jili na anamwambia kilichotokea. Jili anakataa kata kata. Kwake kilikuwa ni kitu kisichowezekana hata kidogo. Ili amini, anamwambia afanye kitu ambacho mumewe alipenda sana kukifanya. Jamaa akagusa pua. Sasa Jili akaanza kuamini na kuanza kulia. Wakati huo huo, mkuu wa kitengo cha kijasusi Wells anaendelea kumtafuta. Lengo lake sio kumuua. Alichokuwa anakitaka ni kuonyeshwa mahali kiboksi hicho kilipokuwa. Afanye anayotaka kufanya na Jericho endelee na maisha yake. Ila kumpata ilionekana kuwa ni swala gumu sana. Sasa ikawa vita baina ya watu wawili, Jericho na Wells, ambaye alikuwa na shauku kubwa ya kujua kiboksi kilipo, ambapo ndani yake kulikuwa na kitufe cha kufyatulia mabomu.